Mimi ni Kibena.
Bombo ijinga fumwe, bombo ijinga fumwe. Kyala kwangu ndulako, kyala kwangu ndulako. Bombo ijinga fumwe, kyala kwangu ndulako, kyala kwangu ndulako. Bombo ijinga fumwe, kyala ndulako. Nendi nandalibwe, nendi nandalibwe.
Mimi ni Kibena. Hapa niko wapi? Na kwa nini nipo katika hali hii?
Tulia Kibena. Maswali magumu huwa hayapaswi kujibiwa na majibu mepesi. Hivyo shusha pumzi ya hofu na hasira ili usije ukachoka kabla ya vita kamili.
Hapana. Hapa niko wapi? Nafanya nini? Na kwa nini mbele yangu simuoni dada Sara na badala yake nakuona wewe, mtu mwenye sura ngine machoni mwangu?
Ukombozi umekaribia Kibena. Hivyo weka nukta papara zako. Funga mabano ili uweze kuwapumbaza maadui zako.
Ukombozi?
Ndiyo Kibena. Wewe ni mateka wa gizani na hakuna mtu yeyote yule kutoka kwenye baa la nuru ambaye anaweza kuja kutetea kwa sasa. Isipokuwa sisi watu ambao tupo kwenye giza ndio watu sahihi kwa sasa. Hivyo usiwaze kuhusu dada yako Sara wala ndugu yako yoyote yule.
Nataka kwenda nyumbani. Wananisubiria. Najua hajanikatia tamaa.
Hapana Kibena. Ina maana unataka kuondoka Chasimba bila kujua hatima ya mwanaume unayempenda Njenje? Umesahau kwamba upo kwenye hatari ya kuuawa na Mkuu Kicheko?
Dalili za ukombozi. E mizimu ya Funga na Konga, naomba muendelee kumuinamia Kibena na mumpe tena maisha ya nuru na muwafichue maadui wote waliojificha. Ngatere fijo, ngatere mwe. E mizimu ya Funga na Konga, munkole mwana ujo.
Huo uvungu mpaka tuiname uvungu. Aya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu mpaka.
Sasa Mzidole ameianza kazi yake rasmi, na hizi ni rasharasha tu za ukombozi, lakini ukombozi kamili umekaribia. Kicheko, ulijidai ni mfalme, lakini baada ya ukombozi wa Kibena na amani ya Chasimba, basi utakufa kifo kibaya sana ili kuisafisha Chasimba.
Dada, habari ninayokupa baada ya uchunguzi wangu wa kina, inabidi uwe na kifua.
Na kusikiliza kaka. Kwa sasa moyo wangu uko tayari kusikia habari yoyote ile.
Kuna jambo nahisi tunachezewa akili kuhusu maisha ya Kibena, na sijui ni nani na kwa faida ya nani.
Acha kuzunguka kaka, niambie kuna jambo gani?
Dada, kuna asilimia kubwa ya kwamba Kibena amefariki kweli.
Sasa kama Kibena kweli amekufa, yule anayetutokea ni nani? Na yule ambaye tumemkuta kule nyumbani ni nani kaka? Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Mtu pekee mwenye ukweli ni Sara, lakini pia bado amekaa kimya.
Dada, Sara hawezi kusema chochote na wala hawezi kufanya chochote. Hii ni kwa sababu yule Sara yule pamoja na mjomba wake ndio waloshirikiana kumtoa kafara Kibena. Hivyo kitu cha kufanya hapa kati yangu mimi na wewe, tunatakiwa tushirikiane kuuvuta mwili wa Kibena kisha tuuzike.
Hapana. Kama wamemtoa kikoa, mimi nakwambia watamrudisha. Siwezi kuona mwanangu anapotea alafu mimi natazama. Jambo hili haliwezekani kaka.
Wewe ni macho yangu au nitakuwa naota? Umefuata nini hapa nyumbani kwetu? Au umesahau nini?
Mwasi, mimi na wewe tuna miaka mingi sana tujaonana. Kwa hiyo ni vyema tungesalimiana kwanza, mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Kakoso. Hivi umekaa miaka yote mjini, ulitegemea Mwasi niwe single na kusubiria wewe, si ndio? Tena nakuomba usirudie tena kuniita mpenzi wako. Tayari kwa sasa nimepata mwanaume tunayependana. Hivyo sitaki tena kusikia habari za Kakoso.
Hebu punguza kwanza jazba. Sababu mimi ujio wangu hapa nimekuja kwa nia njema kabisa. Na nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili ya nani? Umeshachelewa. Sikutaki na wala sikupendi. Yaani umenitelekeza siku zote unaniambia sasa hivi unanitaka.
Mtoto wa kike haongegi na mwanaume hivyo. Kama sijakufunda, wewe hujafundwa mwanangu wewe. Huwezi kuongea na mwanaume namna hiyo. Tena mwanaume ambaye umeshana kitanda kimoja. Mwiko kabisa. Siongee hivyo.
Mbwela,
Ndio mbona unanishangaa sana ndugu yangu?
Nashangaa wewe umerudi Chasimba.
Ah, sasa ndugu yangu, sasa nisiporudi nyumbani kwetu narudi wapi sasa? Nimerudi ndiyo nyumbani kwetu hapa. Shida ni nini?
Sijakataa ni nyumbani kwenu. Ah, lakini karibu.
Vipi ndugu yangu? Fresh lakini.
Ah, alhamdulillah.
Bwana, nimekuja nyumbani, unajua watu wanasema, Waswahili wanasema mkataa kwao mtumwa. Kwa hiyo na mimi sitaki niingie katika huo mkumbo wa watumwa.
Ah, ni kweli. Ila tu nikupe tahadhari. Chasimba ulioiacha sasa hivi umeongezeka mara mbili ya pale. Ila karibu sana.
Asante. Ukiniambia kwamba imeongezeka mara mbili zaidi, ina maana hapo unanitisha ndugu yangu Idrisa. Kama ingekuwa inatisha kiasi hicho, kwa nini wewe upo mpaka leo?
Ah, mimi ni mzawa. Tushazoea mazingira hapa Chasimba.
Kwa hiyo mimi sio mzawa. Mimi pia mzawa hapa, au umesahau? Tushaenda kuogelea sana bondeni huko.
Kitambo sana.
Kweli.
Ila karibu sana.
Eh bwana, asante sana. Nafika hapo kidogo mbele.
Ah. Ah, poa. Karibu sana.
Asante.
Ndugu yangu. Ah, sina utani kwenye hili, mimi nimejipanga safi, nataka nioe. Nishakwambia kwamba mimi nataka niachane kabisa na masuala ya ubachela. Wala sitanii kwenye hili. Hapa ni ndoa tu. Ah, unajua kila kitu ni kuamua. Hata ndoa unapoamua hakuna jambo ambalo linashindikana. Basi inshallah nasubiri baraka zako ndugu yangu. Haya, tuwasiliane. Mimi nilivyokuwa nimekumisi, nilitaka nikufate huko huko, lakini ninachofurahi kwamba umekuja mchumba wangu.
Unifuate huko huko. Unamfuata nani? Kwanza Mimi nimejitoa tu kitandani hapa nilipo, naumwa, nakohoa mimi hatari. Nikasema ngoja nije kwa sababu na jambo langu mimi na wewe. Sasa kuanzia leo ilo neno uchumba, mchumba limenitosha. Tena silitaki kabisa kulisikia masikioni mwangu ilo neno mchumba. Eh? Hivi mchumba mchumba itaisha lini hiyo mchumba? Ninachotaka mimi hapa sasa hivi nataka ndoa, niolewe. Lakini wewe unafanya nini? Yaani hata sikuelewi kabisa.
Mama Kabichi, hebu kuwa mpole. Unajua kidogo kuna mambo ambayo nilikuwa nayaweka sawa. Wewe si unawajua wale wajomba zangu? Wale wajomba zangu mimi yatima. Hivyo huwa sipendi kuwakwaza kwa sababu huwa nikiwakwaza wananitia sana simanzi. Mpaka namkumbuka marehemu dada yangu. Sasa kwenye hili nilikuwa natakiwa niende nao taratibu ili waweze kunielewa. Nashukuru Mungu nimewaelewesha, wameweza kunielewa kwenye hili. Sasa shida iko wapi hapo Mama Kabichi?
Hiyo mzuri, kama wamekuelewa basi sawa. Maana nakumbuka ile siku alivyokuja Kitimbu pale nyumbani, akalijua hili swala la kuwa mimi nitaolewa na wewe, alivyokawa kichwa maji, yani alikuwa mbogo. Nikajua hatutafanikiwa hili swala, maana nilishaliona kuwa gumu, na nilijua kama litakuwa gumu basi ningemfuata mmoja baada ya mmoja huko huko nikadili nao mimi mwenyewe.
Mama Kabichi, usichokijua wale wajomba zangu mimi huwa wanadeka sana, na huwa wakiniona mimi wanahisi kabisa wako pamoja na mama yao. Hivyo mara nyingi hata mimi huwa napenda nao kwenda nao taratibu ili mambo yetu yaweze kwenda.
Oh, basi kama ni hivyo, hiyo mzuri. Tena imekaa sawa kabisa, imenyooka. Sasa naona hapo hakuna shida yoyote. Mimi leo usiku sina ajizi hapo unavyoniona. Yaani usiku nakuja na shehe wangu, ndoa inapita. Ili mradi tu hili jambo liishe.
Mama Kabichi, ni ndoa gani hiyo? Wapi ulisikia wewe shehe anakuja na mwanamke? Hapana, hiyo.
Tulia wewe. Tena tulia kabisa. Eh? Tulia. Na kuita hivi tulia ili jina la mheshimiwa ujue. Eh? Wewe unastahili ni kuambia tuliza kipamps. Umesikia wewe? Hivi una hela wewe? Eh? Una hela gani? Ya wewe umuite shehe, eti shehe analetwa na mwanamume. Wewe una hela gani jagwa ya kuleta mwanamume? Oho, naona umesahau slogan yangu, si ndio? Umesahau wewe kauli mbiu yangu. Mimi nilishasema kwenye ndoa yangu sihitaji mahali, sihitaji mshenga. Upo?
Lakini Mama Kabichi, kwenye hili utakuwa unanipeleka puta mputa. Hiyo ndoa haipo, nakwambia. Ndoa hizo zishapitwa na wakati. Ndoa gani mwanamke ndo analeta shehe? Shehe analetwa na mwanaume. Ungesubiri, mbona unataka kwenda resi mama?
Hivi ni wewe au nakufananisha? Ni Mbwela? Yaani Mbwela umeikanyaga tena ardhi ya Chasimba kaka. Mama mama mama. Ai.
Unajua watu wengi sana wananishangaa kwa sababu mama amenishangaa, nimekutana na Idrisa pia kanishangaa. Njenje ndio mimi. Maana niliwamisi sana ndugu zangu. Kiukweli Chasimba sasa imekuwa na maendeleo. Wakati kuna muda huwa najutia kwa nini nilikaa mbali na kijiji chetu kwa muda mrefu, wakati na mimi ni miongoni wa vijana ambao walitakiwa walete maendeleo katika hichi kijiji.
Ni kweli Mbwela, ni kweli unayoyasema. Lakini mimi labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kiukweli kabisa, nyumbani ndo pametufanya tuwe hivi tulivyo. Lakini abadan kaka, hivi tulivyo hatupaswi kabisa kubaki nyumbani.
Njenje, lakini nyumbani ni sehemu ya kuja kuchuma baraka, usisahau hilo.
Sio kwa Chasimba kaka. Unajua kuna watu wengine wanatamani kuondoka hapa Chasimba wapotelee mbali kabisa. Alafu kuna watu wengine eti wanatamani kuja Chasimba. Hii inachekesha sana hii.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe hujivunii nyumbani kwenu?
Mbwela kaka, tatizo la kijiji chetu watu wanazeeka na ujinga wao. Ona sasa, ujio wako unaweza kuwa neema kwa watu wengine wapuuzi tu.
Ndiyo, ujio wangu mimi ni neema, maana kukuta wewe ukiwa uko hai na afya njema Pia ni baraka tosha hiyo.
Bila shaka huwezi kunielewa, lakini kuna siku utanielewa ndugu yangu. Hebu tuachane na hayo kwanza. Vipi Dar es Salaam huko? Wazima eh? Na vipi umepunguza umalaya? Maana wewe ni kiwembe wewe. Ona vindevu tu hivyo umefuga hivyo.
Bwana, Dar es Salaam ni kuzuri. Mshukuru Mwenyezi Mungu kuko poa na nimekuja huku kuchukua baraka. Lakini ukizungumzia swala la umalaya, kaka, hakuna mwanaume ambaye anakuwa malaya, bali sisi wanaume tunakuwa ni watafutaji. Ukimwona mwanaume anabadilisha mwanamke huyu mara yule, basi jua huyo mwanaume anatafuta mwanamke sahihi.
Kwa hiyo ninyi ni watafutaji.
Sio sisi. Hadi wewe pia, sisi ni watafutaji. Sawa
Hapo sawa. Alafu nasikia huko sasa hivi Dar es Salaam huko sasa hivi limezuka jambo huko, watu wanabeti sana hiyo biashara. Nasikia imekuja biashara ya kubeti hatari. Watu wanabeti kweli kweli.
kaka, watu hawataki kufanya kazi, yaani vijana wengi sana muda wa kazi unawakuta sehemu za kwenda kubashiri, yaani wao wanabeti tu kwenda mbele.
Alafu wamejipa jina wenyewe eti wanajiita wawekezaji. Wewe unajikuta eti mtu dume zima una ndevu zako na kila kitu. Chumbani kwako umeweka spoku. Sasa tunajiuliza wewe fundi baskeli, kumbe ile spoku kazi yake kuiba kibubu cha mkeo hela ili ukabeti. Ni wapuuzi watu wa mjini nyie. Ila ndugu yangu umenawili. Kono kono.
Unajua upuuzi unakuja wapi? Mwanaume ambaye anamwacha mkewe anaamka alfajiri kwenda kufanya kazi, vitumbua, maandazi, afkeki, alafu anachukua ile pesa kwenda kuweka katika kibubu, na wewe unachukua spoku unaenda kutoa pesa, unaenda kubeti.
Alafu una beti eti jamani watu wana dhambi. Haya, karibu sana Chasimba ndugu yangu.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Lakini mimi kiukweli ujio wako umenisikitisha sana na umeniongezea mzigo. Yaani hapa najiuliza sijui nimtetee nani. Unajua nimesoma na wewe shule moja dawati moja, wewe ndo rafiki yangu. Yaani wewe ndo rafiki yangu ile. Sasa sijui nita
Yaani sijakuelewa hapo.
unatia simanzi sana.
Yaani sijakuelewa, yaani kumtetea nani kivipi?
Tuachane na hayo, unatia simanzi sana. Lakini kiukweli umenitia simanzi. Hata ninapokutazama hivi, sikia huzuni.
Kwa hiyo wewe hujapendezewa ujio wangu.
Hapana, sasa bila shaka wewe umekuja na zawadi. Ukanipe zawadi au unasemaje? Au nikutembeze, unamjua Salma?
Huyo ni mpya.
Salma nani Mwajuma tuliosoma naye. Si kipindi kile aliacha shule kwa sababu ya mimba, mwanawe kashavunja ungo, anapenda watu wa mjini huyo.
Yeah.
Kupeleke wanaye.
Jen,
Kafika. Kafika.
naona sasa zipu zinawawasha. Mbwela, mpenzi wangu alitulia vizuri, lakini umekuja wewe. Naona ushaanza kumwambukiza ujinga wenu wa kipindi kile, mnapelekana kwa wanawake. Kiukweli shemeji, tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya kabisa. Sitaki mwanamke yote amsogelee Njenje.
Wanawake gani tena sisi jamani? Wanawake gani tena sisi? Wanawake gani hao?
Mwasi, mimi na wewe tuna miaka mingi hatujakutana. Unashindwa hata kunisalimia kwanza? Si ungenisalimia kwanza? Alafu unavyosema mimi nampeleka mwanaume wako kwa wanawake. Mimi ndo kwanza nimefika.
Ndio.
Mimi nampelekaje kwa wanawake huyu?
Alafu huyu hapa sasa hivi huyu mambo wanawake hata hana, kwa sababu huyu hapa huko mjini huko amefungua kanisa lake la mabati mabati hivi kagonga gonga, sasa hivi ana mhubiri.
Mimi sitaki kujua kama amefungua kanisa au amekuwa mchungaji. Ninachotaka kusema, sitaki mambo ya kijinga. Tutagombana Njenje. Yaani mmekuja kwa ajili ya kuwapa taarifa hiyo. Sitaki ujinga kabisa, tutagombana. Sijui umenielewa?
Sasa kama una habari za huyu bwana, mimi mwenyewe nishachoka bwana. Wewe mbona pale kwenu pale nimekuja pale kwenu pale kuna lijitu limekuja, lijibaba kabisa, lina kitambi, alafu limeongea mbele ya mama yako eti Mwasi yuko wapi? Nimemmisi. Mbona mimi roho yangu iliniuma na mimi sija kusema.
Sasa kwani nimekwambia namtaka? Nimekwambia namtaka. Mimi nakupenda wewe na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili yako. Yule mimi simjui na simtaki.
Sasa kwa nini aseme anakumisi mbele yangu? Ni eti mtu akisema anakumisi, huo si mwanzo mbaya huo mambo ya kumisiana?
Wanajuana itakuwa.
Kumisiana gani huko bana, pitana mbele yangu tena gani? Nimekumisi, Mwasi yuko wapi? Nimekumisi. Bwana huyu mimi kafika Chasimba, rafiki yangu huyu nimesoma naye, ndo namtembeza mitaa ajue mambo yamebadilika, ajue kabisa mwembe huu usichume, mpera huu usichume, watu wameshauza, ajue vitu vingi, eh?
Au hutaki urafiki wetu mimi na huyu udumu? Sasa kwani wewe Mwasi wewe hujui kama mimi huyu hapa Njenje mimi rafiki yangu toka shule, tumekuwa wote mtaani. Kuna huyu, kuna Idrisa, ndio washikaji zangu mtaani hapa. Ndio washikaji zangu mimi hapa kijijini. Eti. Alafu sisi tumepita hapa hapa, wewe ulikuwa wapi?
Usifuatilie mambo hayo. Hao wenyeji mambo ya Chasimba hayo ndugu yangu. Tuondoke.
He? Vipi? Mara ile ameenda wapi tena?
Usifuatilie vitu vya Chasimba bana, yule mwenyeji mwenzako labda kakunja kona hapo kaondoka, twende. Ndio mambo ya Chasimba hayo kaka. Basi nimekwambia usirudi huko. Nimekwambia usije, usije, unielewe.
Sasa wewe mbona bado una?
Sasa naelewa kila kitu Zita. Mimi ni nafsi ya Kibena. Kibena halisi utambulisho wake kwa sasa ni kwamba amekufa. Japokuwa ulikuja kwangu kwa sura ya ubaya, lakini nimegundua wewe ni rafiki mwema kwangu Zita. Asante sana.
Sasa unaelewa kila kitu Kibena, si ndio? Unaweza ukaniambia siku ya mwisho kuliona jua la dunia ilikuwaje?
Ndiyo, nimekumbuka Zita.
Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. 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 Haya uvungu mpaka uiname uvungu.